Wenyewe Mkola, watoto ambao wamechanjwa chanjo ya polio kwenye kampeni raundi ya kwanza, ya pili na ya tatu ni watoto 1831. Lakini pia Mkola hapa hapa watu wazima kuanzia miaka 18 na kuendelea waliopata chanjo ya uviko wenye kinga kamili ni watu 2331 kwenye eneo hili la Mkola. Wananchi wa Mkola, mbele yenu hapa tuna ugeni mkubwa. Mmoja, tunao mwakilishi wa ubalozi wa Finland ambao wanatufadhili kwenye huduma za chanjo sana sana za uviko. Lakini pia tuna wawakilishi kutoka UNICEF. UNICEF hawa mnawaona hawa, chanjo zote mnazozipata za watoto chini ya miaka 5 na hii za uviko wanatusaidia UNICEF. Lakini wakati huo huo wanatusaidia kuboresha miundombinu ya hospitali kule kwetu wilayani. UNICEF hawa hawa wametujengea jengo la upasuaji kituo cha afya ya Lupa. UNICEF hawa wametupatia vifaa tiba.
Ukienda pale hospitali kunayo majengo yanajengwa, wametoa fedha nyingi sana zaidi ya bilioni 1. Hebu tuwapigie makofi. Lakini pia baadhi ya huduma hizi tunazozipata wameweza pia kutusaidia. Sasa sisi zaidi cha kuwalipa ni kupokea hizi huduma pia na kutoa shukrani. Kwa hiyo itapendeza sana miaka inayokuja kwamba tutapata taarifa hapa hakuna mtoto anayepotea kwa sababu ya kukosa nini? Huduma. Na pia sisi tutashangaza sana endapo tutakuwa tumeletewa huduma halafu tusizipokee. Kwa hiyo mimi niombe sana wananchi wa Mkola, zile tarehe ambazo tumepangiwa kwa ajili ya kuja kupokea hii huduma ya mkoba. Mimi nakumbuka kipindi nakuwa tulikuwa tunatembea zaidi ya kilomita 50 mnaenda kupata huduma. Lakini leo hii nyinyi mnaletewa hapa, wanaita huduma ya mkoba, mnafuatwa nyinyi kama wenyewe. Kwa hiyo tuwahamasishe sana. Pia niombe akina baba wenzangu, ni vizuri tunapokuja kwenye huduma kama hii tuje, kuna elimu mbalimbali inatolewa, tutaambiwa namna gani tuwahudumie akina mama, vile vitu vinavyotakiwa kupewa. Kwa hiyo ni vizuri tukawasindikiza.
Also thanking you for your commitment.
Na tunashukuru sana kwa kuweza kuja hapa
Your commitment for children to achieve their rights.
na nia yenu ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata haki zao.
Yes, when I just look at the children who are present here,
Nikiangalia watoto waliopo hapa
I see that in this village, you are really taking care of them.
naona katika hiki kijiji mnahudumia vizuri sana, jipigeni makofi.
Yes, I really see that you are taking care of them in terms of their health. One thing I would like to encourage next time is to encourage men also to attend these gatherings.
So anasema anaona kabisa kwamba watoto mnahudumia vizuri, wanaonekana wana afya, jipigeni makofi. Lakini pia anatamani tukija mara nyingine kina baba na wenyewe wawepo.
Yeah. So today also we are here with our friends, our partners, Finland.
Leo tumekuja na mdau wetu mwingine kutoka ubalozi wa Ufini, Finland.
Yes, and Finland has been very supportive with UNICEF. Since COVID, they have been our first partners who have enabled us to be able to support these activities.
Ubalozi wa Finland umekuwa ukifanya kazi kwa karibu sana na UNICEF katika kuhakikisha kwamba chanjo ya COVID inawafikia walengwa.
Yeah, so thank you, Finland.
Asante sana ubalozi wa Finland.
But as I say, nothing is possible without government. Government is number one.
Lakini hakuna linalowezekana bila ushiriki wa serikali. Serikali ni namba moja katika kila kitu.
Special thanks to government.
Asante, shukrani sana kwa serikali.
Yes, I think in Tanzania, what I've seen is not only a long-time partnership with government, but also it's very fruitful and it's delivering results.
Kwa Tanzania tunaona kabisa si kwamba tuna ushirikiano wa muda mrefu tu na serikali, lakini pia ni ushirikiano ambao unatuletea matunda makubwa ambayo tunayaona.
And also finally, thank also our partners who are here. And we really appreciate, for me, it's a learning. I'm seeing these type of activities are what we are encouraging, having integrated package like the children, wherever he or she comes, benefit from a package of activities. So this is really good and we appreciate it.
Na nasema asante sana kwa partners wetu ambao wako hapa. Hapa tuko na Benjamin Mkapa, si ndio? Kwa sababu katika huduma ambazo zinatolewa hapa zimejumuisha huduma mbalimbali ambazo zinahakikisha kwamba mtoto akija anapata huduma zote ambazo anatakiwa kuzipata, lakini pia hata kina mama.
I'm finishing by thanking you again and expressing UNICEF's commitment to continue to support. Thank you very much.
Anamaliza kwa kusema asanteni sana, na anapenda kusema kwamba UNICEF itaendelea kufanya kazi na jamii hii na serikali. Asanteni sana.
We are very honored to be here, to be learning from you, and to be seeing how the COVID-19 vaccination awareness raising campaign has been taking place here in the community level.
Anafurahi sana kuwa na nyinyi siku ya leo na anapenda kujifunza kutoka kwenu ni namna gani mmeweza kama jamii lakini pia na serikali tumeweza kuongeza utumiaji wa chanjo ya uviko.
Government of Finland has been supporting the global COVAX program to ensure that the vaccines are accessible for everybody. But it's also very important to support here on the country level, which we've been doing with our great partner UNICEF and all the implementing partners from the government and other organizations like the Baka Foundation, who is here today.
Yeah, kwa hiyo yani anaamini kwamba ni muhimu sana kuhakikisha kwamba chanjo ya uviko inawafikia wananchi na wanashukuru kwa ushirikiano ambao wanaopata kupitia UNICEF na serikali, na kazi ambayo inafanywa na balozi wa Ufini inaanzia katika ngazi ya kitaifa, lakini pia hata kufika katika ngazi ya jamii, na leo tuko hapa Mkola kwetu.
This is my first time here to Mbeya, so thank you so much for receiving us. We are here to learn from you today, so please continue the day as you were planning to.
Hii ni mara yake ya kwanza dada Maini kuwa Mbeya, na anasema asante sana kwa kuweza kutupokea wote, na yuko hapa kujifunza mengi mazuri kutoka kwenu.